Mjomba, mimi nimekuita hapa. Nimekuita kwa sababu ni muda mrefu kidogo hatujaonana. Na nina uhakika kutoka kumbukumbu zangu zinanituma vizuri, tangia ulipomuoa binti yangu mpaka leo hatujaonana.
Ni kweli.
Sijui kama huu ni ubinadamu, sijui ni ubize, sijui ni nini, hiyo nafahamu wewe. Lakini kikubwa ni tatizo ambao ama matatizo ambayo yamemkuta binti yangu. Anapata matatizo, wewe unakaa kimya, hutaki kunishirikisha mimi kama mjomba. Na kunda tu nasikia kwa watu, bwana iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Binti yako ana mimba, kuzaa hazai, mimba imeharibika, ya kwanza, ya pili, ya tatu na kadhalika na kadhalika. Nikasema labda hawa watu watakuja labda nyumbani kutaka labda ushauri tuone jinsi gani, lakini hamkufanya hivyo. Sasa sijajua kama huu ndio utaratibu wa sisi wa Afrika au ni vipi. Sijaelewa.
Uko sahihi sana kwa kile ambacho unakizungumza. Lakini ukweli ni kwamba mimi sio kama sikutaka kuwapa taarifa. Hapana. Ila mimi sijaona kwanza kama hapa kuna tatizo lolote. Unajua, nilishindwa kuwapa taarifa kwa sababu moja. Sababu kwanza nikiangalia hali yenu ilivyo ya kiuchumi na mazingira hapa si mazingira rafiki sana ya kuweza kumleta mke wangu akae hapa aweze kuhudumiwa hapa kwenu. Ninaweza nikamleta, lakini mwisho wa siku mkashindwa kumhudumia. Mkasema mume wake ampendi. Ndio maana akamweka hapa. Nikasema hapana, wacha nimhudumie mwenyewe mke wangu mpaka kuhakikisha anakuwa mzima na anakuwa salama. Na hilo nimefanikiwa kwa sababu kila kitu ambacho mke wangu anahitaji anakipata. Pia hospitalini nampeleka. Na matatizo yake yote mwisho wa siku yanakuja kuwa sawa. Ila kingine kimoja, mtanisamehe tu mjomba wangu kwa kushindwa kukupa taarifa. Sababu unajua kabisa mimi nakuwa busy sana. Ila yote kwa yote mimi sikutaka niwape mzigo nyinyi, kwa sababu ningekuacheni huyu mtoto ningekabidhini mzigo mkubwa sana.
Wewe huoni kama kuna tatizo? Wewe kwa akili yako kabisa unapozungumza kwamba hapa hakuna tatizo. Unajua sisi binadamu tunajiongopea sana kwa sababu tunatembea, tunakula, tunaongea, tunajiongopea sana. Lakini mwanadamu pale anapokosa nguvu, anapokaa kitandani, hiyo ni issue nyingine mjomba. Usifanye masiara. Alafu mimi mwanangu hawezi kuwa mzigo kwangu. Hilo umenitusi. Labda tu nikwambie hapo umenitusi. Mimi mwanangu mtoto wa kuachiwa na dada yangu toka nitoka hawezi kuwa mzigo kwangu. Na nataka tu nikwambie kitu kimoja mjomba. Yule ulimkuta katika nyumba hii, huwezi kusema eti kwamba sisi ungetuletea mzigo au ungetuachia mzigo. Wewe ulimkuta wapi? Si ulimkuta nao mzigo? Kwa nini basi? Okay, sasa ukutaka kutupa sisi mzigo, tupe basi taarifa uone na sisi kwamba tuna react vipi au tunajitoa vipi katika tatizo lake. Lakini unasema kwamba hakuna tatizo, sijui mimi nimeona kwa sababu nimepeleka hospitali au umepeleka hospitali kadhaa, kapata mtoto. Mimba ngapi zimetoka? Tumesema umepeleka hospitali. Hiyo tiba hospitali iko wapi? Mimi nitakuamini vipi kama wewe umeenda hospitali? Kama sio kutaka kuniulia mimi mwanangu ni kitu gani? Unataka kumuua kwa sababu ungelikuwa una nia nzuri na nia yako ni nzuri, ungekuja kutoa taarifa, labda sisi tushirikiane kumpeleka watu hospitali. Lakini umekaa kimya.
Mjomba.
Sitaki masuala mjomba bwana. Umenikwaza.
Sawa.
Alafu sitaki unapozungumza nami jaribu kuzungumza nami kiustaarabu, usiongee kidharau tu. Kwa sababu hivyo vijisenti vyenu bwana. Unanikosea sana mjomba.
Mjomba. Mjomba nisikilize. Huko napofika mjomba ni mbali sana. Mimi kuzungumza kwangu hivi sikuwa na maana mbaya. Ila nilikuwa najaribu tu kukwambia ukweli ili wewe uelewe. Lakini pia sio kama nilikuwa nakutusi mjomba wangu, hapana. Ila yote kwa yote, mimi mjomba nikutake radhi. Hebu nisamehe. Haya mambo yaishe mjomba. Mjomba, kama utakasirika, maana yake utanijengea mimi taswira tofauti. Nitajisikia vibaya, nitaona kama mjomba hataki mimi nije kwake, nitembee kwake. Kama vile unanifukuza kwamba mimi nibaki na maisha yangu na mke wangu, wewe pia ubaki na maisha yako.
Sikia bwana nikwambie. Mimi si kana kwamba nina chuki na wewe. Ningelikuwa na chuki mimi yani ningekuchukia tangia mwanzo umekuja kutoa posa. Lakini hayo yote mimi sikusema kwamba labda mimi nina chuki na wewe ama ni vipi. Nilienda na wewe sawa. Kikubwa nataka kujua afya binti yangu mimi inakuwaje. Lakini sio kusema mimba 9, 10, 10 na sio jambo dogo. Yule ni mtoto mdogo bado anahitaji kuzaa. Mwisho siku akienda kimpea kizazi yule pale nafikiri inakuwaje? Kweli hapo tunazungumzia tunaichukulia kawaida. Kiukweli sijakuelewa.
Mimi najua nyinyi mko busy sana, najua kwamba nyinyi mna mambo mengi sana mnayofanya. Basi katika hata hiki kipindi kidogo, muda mchache ambao tunaupata, tutumie basi katika kusolve vitu vyetu vya msingi. Mjomba mimi. Na mimi nimekushukuru basi kama hivyo. Mimi nakushukuru.
Asante sana.
Sawa.
Nimekuita mkuu ili nikuelezee kwamba matatizo nyumbani kwangu yamepungua. Yaani mambo yote yanaenda vizuri kabisa. Ila ni kitu hiki kimoja tu ambacho kinanitatiza sasa hivi. Ni huyu mjomba huyu binti. Yaani huyu naona mambo yake anayafanya fanya. Yaani ananisumbua sana katika kichwa changu. Na kama tukimlegezea huyu, nadhani mambo yataenda vibaya sana.
Wala mjomba wake hana tatizo lolote. Tatizo lipo kwa shangazi yake.
Eh? Shangazi yake.
Yule shangazi yake ndo anataka kutuharibia mipango yetu.
Ndio.
Yaani anakuja kimbele mbele sana kujifua fua mambo.
Ndio.
Lakini mjomba wake hana tatizo lolote.
Sasa mimi ninachosema, kama yeye anajitia yeye ndo kiranga sana wa kufanya mambo kama hayo, mimi nakutegemea sana wewe. Najua kwamba hakuna kitu ambacho kitashindikana hapa, kwa sababu yeye hawezi kutetea sio upuuzi. Kama tuliyaweza yale mambo mengine, basi na sasa hivi ataisha, na tusizembee, tuwe makini vya kutosha vya kutosha, kwa sababu yale mambo anayafanya mimi nayaona sio mazuri. Tukilegalega tu watatushinda.
Usipate shida. Wale ni watu wadogo sana kwangu na hawawezi kunisumbua kwa jambo lolote lile.
Sawa.
Na mtu yeyote atakayoleta kimbele mbele kwenye kazi hii, mimi nitajua cha kufanya.
Sawa sawa.
Wala wewe usipate shida kwa jambo dogo kama hili.
Sawa sawa, mimi nakuamini. Itabidi nguvu ziwe zaidi zaidi. Yaani weka nguvu zile zenyewe kabisa ambazo hata wao kwanza wakitaka kufanya mambo yao tu wanakuja kwao.
Wewe niachie mimi.
Sisi hatuwezekani.
Mambo yameshaenda sawa.
Ndio.
Na kwa sasa hatuna shida tena.
Sawa.
Ila huyu kipingamizi niachie kazi. Hiyo kazi ndogo sana kwangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa mimi niona nikufikishie ili nijue kwamba utafanya nini au tutafanya nini ili mambo yetu yaende vizuri. Haya, mimi usijali. Tuko pamoja. Haya.
Ila kuwa makini sana.
Sawa.
Halima. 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 Halima, amka. Amka Halima. Halima. Ah. Halima. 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 Ah.
Na wewe ukiendelea kumsaidia mpwa wako, nitakufanya kama mkeo. Vikaragosi kama nyie mnaoingilia kazi za watu wengine, dawa yenu ndio hiyo. Umenielewa?
Kuita hapa kuna jambo kidogo nataka tuliweke sawa.
Ndio.
Bila shaka utakuwa unamkumbuka yule mpwa wangu ambaye tulikuwa tunaishi naye hapa. Mama yake alifariki kipindi cha nyuma kidogo.
Ya, namkumbuka. Si yule binti amekulia hapo wote tunamuona.
Ya, na aliolewa hapa hapa.
Ya, hapa hapa.
Sasa bwana, yule binti bwana tangia olewe kiukweli hakuwahi kukanyaga hapa nyumbani. Yaani alipoolewa, alipoondoka ndo alitokomea kabisa huko huko. Lakini katika maisha yao ambayo alikuwa anaishi, kiukweli kuna matatizo ambayo alikuwa anayapata. Shangazi yake alikuwa anajitahidi sana kwenda kumtembelea, kumsalimia kule nini. Ndio akapata hizi taarifa kwamba yule binti ana tatizo kwamba kila anapopata ujauzito mimba huwaga inaharibika.
Hivi tunavyozungumza hapa kuna mimba zaidi hata ya 10. Bwana. Zote zinaharibika katika mazingira tu ya kutatanisha tatanisha, ni vitu ambavyo havieleweki kiukweli. Sasa mimi kile swala kiukweli nilikuwa na hasira kwa sababu hakuwa anakuja huku kusalimia. Na hata shangazi yake alipokuwa analetea hizo taarifa kiukweli sikutaka kumsikiliza kutokana na yule mtoto alivyojitenga na hii familia. Lakini baadaye yule binti alirudisha moyo wake nyuma, akaja hapa tukazungumza, tukamaliza, nikajitahidi kutaka kumsaidia na nini. Akaniambia kwamba mume wake alishaenda hospitali. Nilimwambia aje amuite mume wake. Mume wake kweli alimuita, akaongea naye siku ya sasa kwamba alipeleka hospitali. Wanaenda hospitali tatizo halionekani. Sasa mimi najaribu kujiuliza, tatizo halionekani, ana nini? Kila wakimpima, wakipiga ultrasound kwenye via vya uzazi haonekani. Alionekana tatizo. Wamempiga ultrasound kwenye via vya uzazi hakuna tatizo lolote. Sasa najaribu kujifikiria, amepatwa na nini? Ndio maana nimekuita ndugu yangu, kuna namna moja ama nyingine uweze kunishauri.
Ni kweli mwanangu. Kweli hili ni bonge la tatizo. Kwa sababu lakini sasa pia niseme kitu kimoja. Sister naye alikosea. Kwa sababu gani? Ukija kuangalia kwa upande mwingine, wewe sasa hivi ndio mlezi. Wewe sasa hivi ndio mzazi wake. Anapopata tatizo akiwa yeye na mume wake, wakishindwa kulitatua yeye na mume wake, anatakiwa akimbilie kwako, unaona? Ili wewe ujue jinsi gani ya kusaidiana nao. Lakini kama anapata tatizo anashindwa kufika, sasa kiukweli anafeli. Lakini tuseme kitu kimoja, wewe tayari sasa hivi ndio mlezi, ndio kiongozi wa familia, huwezi kumtupa. Unachotakiwa ukifanya sasa hivi ni kutoa mawazo ya kwamba labda ulifikiria labda aliwachukia nyumbani ilikuwaje, na kujua jinsi gani kwenda kuweza kutatua tatizo ili dada aweze kuwa vizuri, au sio? Ili kwa sababu sisi wenyewe tunategemea tuweze kupata yani familia.
Ni sawa nachokizungumza. Shida yangu naanzaje kumsaidia? Kama hospitali wanasema wameenda hawaoni tatizo, njia gani nitakaweza kumsaidia? Unajua inafikia stage mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Sasa
Mimba ya kwanza mpaka 10, 15, brother, sio jambo dogo.
ni kweli.
Mtu tunaweza tukamkosa. Unajua kila familia mtu anapoozesha au anapooza binti yake anatarajia kwamba anapoenda kule apate mtoto.
Yeah.
Lakini mtoto hakuna. Atakuja ataachika yule, atakuja atakaa hapa, atakuja atazeekea nyumbani.
Ni kweli mzee.
Ndio maana kitu ambacho naelewa. Nini nitachoweza kufanya? Nini nitafanya?
Mimi hapo nawaza labda ni ujaribu kuongea yeye na mume wake, labda hivi mkaenda labda kwa waganga hivi au kwa mchungaji kwa ajili ya maombi. Mimi nafikiri hizi sehemu mbili mojawapo ukifanyia kazi unaweza kupata majibu ambayo ni mazuri, kwa sababu tumechoka kupata majibu ambayo sio yenye manufaa.
Nimekuelewa afu nimekuelewa sana. Kwa swala la waganga brother, mimi serious. Lakini ni swala la kwenda kwa watu wenye wanaofanya maombi, kwa mchungaji na nini, mimi najua. Nafikiri ni wasaa sasa hivi mimi kutafuta watu wa maombi kuwaita nyumbani aweze kufanya maombi ya mtoto. Pengine anaweza kaleta mtazamo chanya. Vinginevyo naweza nikampoteza mwanangu kiukweli.
Ni kweli itakuwa vyema.
Nashukuru kwa ushauri wako.
Itakuwa vyema. Baada ya hapo ukiona kama tatizo bado litaendelea, hapo ndio ukaona njia mbadala.
Haina shida.
Basi mwanangu, mimi sio mkaaji sana, kwa sababu mimi mwenyewe ulivyonipigia simu nilikuwa na mambo mengi mzee.
Sawa, haina shida basi.
Mimi nikuache tu, ila pia tutawasiliana tena.
Haina neno. Haina neno kaka.
Haina basi, naomba
Hivi wewe unajidai mjuaji sana.
mimi
Sasa naongea na leo nyuma yako hapo.
yaani mjuaji mimi kivipi labda? Kwa sababu kwanza wewe hunijui, mimi sikujui. Au unanifananisha?
Wewe unaweza usinijue mimi, lakini mimi nikakujua wewe. Unaingilia mambo yasiyokuhusu. Naomba usiingilie mambo yasiyokuhusu.
Dada nisikilize. Naomba tusiharibiane siku. Kama umenifananisha, mimi sio. Unaingilia mambo yasiyonihusu kama mambo gani?
Unajidai hujui, sio?
Mimi nahitaji kujua mambo gani ambayo mimi naingilia ambayo hayanihusu.
Wewe na matatizo yako. Wewe unakwenda kumwambia mjomba wake Nyemo, sijui muende kwa wachungaji, sijui muende sijui kwa kufanya nini. Wewe inakuhusu nini?
Dada, wewe habari hizo akakwambia nani?
Wewe ni mgaidi sana, si ndio?
Hiyo kauli umeitoa wewe, sio mimi.
Eti eh.
Kwa hiyo mimi na wewe, wewe ndo unajua kuliko mimi.
Dada, naomba tusiharibiane. Muda wangu ni mdogo sana mimi kuongea na wewe. Sawa?
Kweli eh? Kwa hiyo tunabishana mimi na wewe, si ndio?
Hao ni matamshi yako.
Mchungaji, kwanza naomba nikushukuru kwa wewe kuweza kufika mahali hapa. Lakini nadhani unakumbuka tulizungumza na mpwa wangu hapa kwamba kuna mizigo ambayo alipewa na mama wake. Kwa mujibu wa maneno yake alisema kwamba ule mzigo alipewa mumewe alipewa na mama mkwe wake ambaye ni mama yake mzazi na ule bwana, akidai kwamba ile ndio itakayomfanya kwamba huyu hawezi kushika mimba, mimba zake zisiharibike na nini kama hivyo. Lakini alitamani kutuambia tangia awali, lakini anasema kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamfunga ili asiweze kutuambia. Na kama tulivyokuwa tunasema kwamba aweze kumleta bwana lenyewe ndio hili. Nadhani unaona hali yake jinsi ilivyo. Sidhani kama huyu au hiki bwana kinaweza kikawa ni kizuri kwa binti yangu, kinaweza kikawa ni kinga. Sidhani. Nadhani unajionea mwenyewe kwa mchungaji.
Niseme tu kwamba kinga ni peke yake. Hizi ni nguvu za giza. Na ndizo hizi nguvu za giza zinamfanya huyu asiweze kupata ujauzito. Japokuwa alidanganya. Hivyo basi, ningeomba tuharibu na kuteketeza katika juu chini. Sasa
Nashukuru kazi imeenda vizuri, ila kuna vikwazo vikubwa sana hapa kati yetu.
Sawa mkuu.
Na wewe pia nakushukuru unafanya kazi ipasavyo.
Sasa hutakiwi kuvunjika moyo kabisa. Ongeza juhudi katika kazi yetu. Tumebakiza kidogo sana.
Sawa sawa mkuu. Hayo yote yanawezekana kwa sababu ya nguvu kubwa ambazo umenipa. Nadhani wale watu hawataweza kufanya kitu chochote. Huu ni mti mkavu ambaye hauchimbwi dawa.
Kuna kitu kimoja kimebaki tena kikubwa sana. Tumebakiza mimba moja tu.
Sawa sawa. Hakuna ambacho kitatushindikana. Sisi mti mkavu ambaye hauchimbwi dawa.
Nadhani hawawezi kutufanya kitu chochote hapa, wamefika. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
O Baba muweza wa mbingu, sasa tuko mbele zako, wana wako tunajikabidhisha mbele zako, maana sisi ni wakosefu. Oli Baba sika la baba yake, navunja na kuharibu na kuteketeza imani zote za kishirikina, navunja mizizi, nakata maagano yote sasa, naharibu, navunja, nateketeza. Bwana nakuita mahali hapa sasa, uje utende miujiza, uje utende maajabu Baba, katika jina la Yesu. Sasa nakwenda kuharibu kiumbe hiki, nakwenda kuteketeza kiumbe hiki. Ori Baba sika la baba yake, katika jina la Baba na Mwenyezi. Oh, nakwenda kuharibu. Mungu, nashusha sasa moto wa milele, nashusha moto mahali hapa. Oh fire, naharibu. Oh fire, fire, oh fire. Oh, asante Mungu, asante Baba, maana tunauona uwepo wako mahali hapa, maana umefanya kitu ambacho sikutegemea. Oh, asante. Wote tuseme amina, wote tuseme amina.
Amen.
Oh, asante. Maana Mungu sasa anatenda miujiza. Mungu anatenda mambo yake. Maana hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna kinachomzuia Mungu kufanya chini ya jua, hata mbinguni pia. Hivyo niseme maisha yenu sasa yamekuwa ni amani tele. Kila kitu sasa hivi kimekuwa ni mteremko. Msikose kufika kanisani. Ibada yetu sisi inaanza kuanzia saa 1 mpaka saa 5. Na wakati pia mkilala, msisahau kumshusha Mungu mahali hapo. Naombe tu msijihusishe na masuala mengine mengine yote ya kidunia ulimwengu. Kuanzia saa 1 mpaka saa 5 muda wa maombi.
Mchungaji Mapunda, mimi napenda kwanza nikushukuru. Maana sikutegemea kama mchungaji atakapokuja nitakuwa na taabu nyingi. Maana nilikuwa nahisi kabisa kama vile nimebeba gunia la misumari.
Yaani mwili wangu ulikuwa mzito mzito. Lakini nashukuru toka mchungaji ameniombea mpaka sasa hivi nahisi kabisa mwili wangu ni mwepesi, yani mwepesi. Maana matatizo yote yale nilikuwa nayo mimi, naumwa kila siku, magonjwa hayaishi. Kila siku mwili wangu unaharibika. Kila siku mara hichi mara hichi. Lakini leo, yani leo tu naona kabisa nimekuwa mwepesi, yani nimekuwa huru. Yani kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinanibana. Yani leo nahisi kabisa niko yani mwepesi, yani mjomba, yani
Nyemo, unajua mimi siwezi kukulaumu sana wewe kwa sababu haukuniambia mapema matatizo yako, lakini pia huwezi jua Mwenyezi Mungu ni kitu gani ambacho alikipanga, au huwezi jua Mwenyezi Mungu alihitaji sisi waja wake tuweze kuona kitu gani. Ila kifupi tu niseme kwamba hakuna tatizo kubwa ambalo linaweza likamtokea mwanadamu Mwenyezi Mungu akampa mwanadamu asimpe na mlango wa kuweza kulitoa. Hivyo kila tatizo linalotokea basi huwaga linakuja kwa sababu maalum, na pengine Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu tatizo au shida fulani kwa ajili ya kuonyesha mwanadamu wengine Mungu ana nguvu kwa kiasi gani. Hata hao mitume ambao unawajua wewe, hakuna mtume alikuja from nowhere. Kila mtume alikuja kwa sababu maalum, kwa kazi maalum. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mungu alikuwa ana kusudio, Mungu alikuwa ana maana, Mungu alikuwa ana sababu ya sisi kuweza kutupa huu mtihani. Unajua kiuhalisia mimba 10 na si jambo dogo. Kiukweli naona ni jinsi gani mwanangu ulikuwa unateseka, ni jinsi gani ulikuwa unapata shida, ni jinsi gani kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakufunga usiweze kupata hata ile akili au ule mwanga wa kuweza kulisema tatizo lako. Kiukweli niseme mwanangu pole, na hili swala niseme tu kwamba
Kwa nini? Kwa nini umeamua kufanya hivyo mwanangu? Kwa nini umeamua kunidhalilisha mimi? Mimi mwanangu. Kwa nini umeamua kunidhalilisha? Kwa nini umeamua kunidhalilisha mimi? Kwa nini unanidhalilisha mimi mtoto wako? Mimi nimefanya hivi kwa sababu ya mila na desturi, ili mwanangu aweze kuolewa mapema na aweze kupata watoto wengi. Lakini kwa nini umewatumia haraka? Mimi mkataba wangu kwako ulikuwa mimba 15 mwanangu, lakini 14 tayari. Moja tu ikushinda wewe mwanangu, mpaka uamue kunidhalilisha mimi mama mkwe wako kweli? Jamani, na kwa maana hiyo kazi yote ya mimba 14 ile yote imekuwa kazi ya bure mwanangu. Kwa nini lakini umeamua kufanya hivi? Ni mkwe wako kabisa. Tudhalilisha kabisa mwanangu jamani. Sasa mimi jamani. Sikutegemea kama unaweza kunizalisha wewe mtoto. Yaani unaamua kutuzalisha sisi watu wazima na kila Mungu jamani. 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 Sasa hata nitafanyaje jamani? Jamani. Jamani. Sasa